Ibn al-Qayyim anatuambia ma jaffati dumu, hayajakauka machozi katika macho yetu, illa liqasawati alqulub, ni kwa sababu ya ususuwavu wetu wa moyo. Leo ni Qur'an zinasomwa, ahadith tunaletewa, tunasomewa maamrisho mbalimbali ambayo tunaamrishwa na Allah, lakini machozi yetu leo hii yamekauka, hatuathiriki kunako na Qur'an ambayo inasomwa, hatuathiriki na maelekezo ambayo tunaelekezwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wama qassati alqulub illa likathrati aldhunub, na ususuwavu wa moyo haujapatikana hivi hivi, ni kwa sababu ya madhambi ambayo tunayafanya. Wama kathrati dhunub illa min hubbi dunya, na hajakithiri madhambi ni kwa sababu ya kupenda maisha ya kidunia. Kwa nini tusiweke azma kwa ajili ya kuzitengeneza nafsi zetu na kwa ajili ya kutafuta maisha yaliyokuwa bora tutakapoyaaga maisha haya ya kidunia? Ndugu zangu katika imani, maisha haya ni mafupi mno. Muda wowote, saa yoyote, wakati wowote, mwezi wowote ule, wiki yoyote ile, waweza kuondoka katika maisha haya ya kidunia. Ukiondoka, hili ni swali ambalo tunatakiwa kujiuliza mimi na wewe, madha qaddamta li akhirati, umetanguliza nini kwa ajili ya akhira yako? Umetanguliza nini kwa ajili ya maisha yako ya baadaye? Kaa chini uulize nafsi yako, kaa chini ikague nafsi yako, umetanguliza nini kwa ajili ya maisha yako ya baadaye?